Ili kuvuka kutoka hatua moja ya maisha yako na kuingia katika hatua nyingine kubwa katika maisha yako, kuna jambo mojawapo unalolihitaji kuwa nalo, ni utayari wa kujaribu kufanya. Nimeshawahi kukutana na watu wengi sana ambao kila siku wana mawazo mapya. Tena ni mawazo mazuri sana, ila tatizo lao ni kuwa huwa hawachukui hatua kabisa. Pengine hata wewe leo hii una mawazo mengi sana, na tena ni mawazo makubwa na ambayo yakifanikiwa basi utabadilisha maisha yako kwa kiwango cha juu sana. Jambo la kujiuliza ni kwa nini watu wengi huwa hawafanikiwi katika kutekeleza mawazo yao. Fahamu kuwa kuna sababu ambazo ukiweza kuzikabili basi wewe hautakuwa mmoja wanaoshindwa kuchukua hatua. Na sababu mojawapo ni kujipa majibu kabla haujafanya. Nimewahi kukutana na watu wengi sana ambao mawazo yao yanahitaji msaada wa mtu, kampuni au taasisi fulani ili waweze kufanikiwa. Cha ajabu nikiwauliza kwa nini hawajachukua hatua, huwa wanasema, najua hatakubali nikimwambia. Usikubali kujiambia hapana kabla haujajaribu. Never say no to yourself before you have tried it. Ili ufanikiwe maishani, usiwe mtu wa kujipa jibu la hapana kabla haujajaribu. Utashangaa sana mambo mengi na watu wengi ambao unadhani watakuambia hapana, siku ukija kuwashirikisha wanakubali ama wanakuunganisha mahali sahihi pa kukusaidia kufanikiwa. Leo hii chukua hatua kuelekea katika kuifanyia kazi mipango yako. Mpigie simu mtu unayehitaji akusaidie. Nenda ofisini kwake, andika email na fanya vyovyote vile inavyowezekana. Chukua hatua bila ya uoga, nawe utashangaa. Mambo mengine ni kama milango inayofunguka yenyewe, yani automatic doors. Haifunguki hadi uisogelee. Jambo la pili ni anza na kidogo ulichonacho, kwani mara nyingi watu huwa tunajifariji kuwa tunaanza kesho tutakapokuwa na vitu tunavyovihitaji. Ila cha kushangaza ni kuwa hata kesho ikifika tunajikuta tunasubiria kesho nyingine. Ukweli ni kuwa watu wanaosubiria kesho kukamilisha jambo fulani huwa hawafanikiwi kwa sababu kesho huwa haifiki. Tomorrow never comes. Badala ya kusubiria kesho ifike utakapokuwa umekamilisha kila kitu unachokitaka, na kushauri ndugu yangu, anza na hatua iliyo katika uwezo wako kwa leo hii, wakati unaendelea kutumainia kuifikia hatua ambayo iko juu ya uwezo wako wa kesho. Kuna kanuni ya kuelekea katika mafanikio ambayo inaitwa the law of compound effect, kanuni ya mkusanyiko wa mambo mengi unayoyafanya ili kutimiza jambo fulani. Mfano rahisi ni pale unapoamua kuvunja ukuta kwa kutumia nyundo yako. Unaweza ukapiga sana hadi nyundo ya 200 na ukuta ukaanguka. Lakini swali ni je, ni nguvu ya nyundo ya 200 ndiyo iliyoangusha ukuta? Jibu ni hapana. Ukuta umeanguka sio kwa sababu ya nyundo moja ya mwisho, bali kwa mkusanyiko wa kila pigo la nyundo ulilopiga, hata kama ilikuwa haionyeshi dalili yeyote ile. Na hata katika safari ya mafanikio ni hivyo hivyo. Kila unachokifanya kuelekea mwelekeo wa ndoto yako kina faida. Siku inakuja ambapo utashangaa ghafla ukuta umeanguka. Umepata kile unachokitaka ama ulichokitafuta kwa muda mrefu. Leo hii anza kuorodhesha mambo ambayo unatakiwa kuyafanya katika kuchukua hatua ya kuelekea katika mafanikio yako. Je, unaweza kumshirikisha rafiki unayemwamini mipango hiyo ili akukumbushe itakapofika wakati wake? Makala haya yameandaliwa na Joel Nanauka na kusomwa nami Mtiga Abdallah.